Chako, kiti chako cha rehema, haleluya, na kitazama, magoti napiga pale, Bwana nisamehewe. Yesu, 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 haleluya, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 31. Bwana anasema, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Amen.
Hili ndilo neno la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya pili na ule mstari wa 31. Tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 53, nao unasema, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu amefufuka kweli, na sisi ni mashahidi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kufufuka, ni mtu kutoka katika hali ya mauti. Kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Amen. Amefufuka katika wafu, katika mauti ya kiroho. Amefufuka katika wafu, katika mauti ya kimwili. Yesu alifufuka katika wafu, katika mauti ya kimwili, kwa sababu yeye alikuwa ni roho tayari, alikuwa ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba historia ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai ni ajabu sana, hata kuzaliwa kwake. Hata jana tulizungumza hilo jioni, namna ambavyo Yesu ila asubuhi jana tuliendelea kutafakari mateso ya Yesu na kufufuka kwake. Tuliona kwamba historia ya maisha yake ni ya ajabu sana. Yesu aliishi maisha magumu, alipita kwenye mapito, alipita kwenye shida, lakini Mungu alikuwa upande wake. Biblia inasema baada ya siku 3 Yesu aliushinda ulimwengu. Ukisoma katika Mathayo ile sura ya 26, Mathayo sura ya 26 mstari 32, Mathayo 26, Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 32, neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 26:32 nasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Ukisoma Mathayo 27:53, Mathayo 27 hiyo hiyo, Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 53 nasema hivi, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu wakaotokea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 8:31, Marko 8:31, Marko 8:31 anasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku 3 kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia eneo hili ambalo Roho Mtakatifu anasema kwamba, anasema lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Yesu alipofufuka walijua kwamba wamemweza, Lakini Biblia inasema kwamba aliwatangulia kwenda Galilaya. Anasema akawaambia wanafunzi wake, ndiko mtakakoniona. Tunaona wale walinzi waliokuwa pale wakilinda lile kaburi la Yesu walipata changamoto sana wakilinda lile kaburi ya Yesu, lakini mfalme wa amani alitoka pale. Ile Magdalena wa pili walipoenda pale, Maria Magdalena walipoenda pale, wakakuta sanda kwenye ile kaburi. Sanda tu zimekaa juu ya ile kaburi ndani. Wanajiuliza ameenda wapi? Yule askari akaingia akapata shida sana. Tunaona taarifa ya malaika anasema kwamba hayupo sasa, kaburi li wazi, naye amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakako muona. Yesu Kristo Masihi aliyefufuka katika mwili ulioteswa na wanadamu, aliyefufuka katika mwili uliogongomelewa misumari. Na tunaona upendo wa Mungu kwetu sisi, alitoa mwanawe pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu. Jambo la kwanza, kufa kwake Yesu na kufufuka kwake Yesu. Alikufa mara moja, akafufuka mara moja. Kwa hiyo jambo tunaloangalia kubwa zaidi ni upendo wa Mungu kwetu sisi. Jambo la kwanza, upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Jambo la pili, alibeba dhambi zetu sisi. Alibeba dhambi zetu sisi. Yesu alibeba dhambi zetu sisi. Jambo la tatu, aliyebeba madhaifu. Madhaifu ni tofauti ya dhambi. Mtu anaishi kwenye udhaifu, anarudi kwenye dhambi. Udhaifu ukiondoka, mtu atapata dhambi, hataishi maisha ya dhambi. Aliyabeba madhaifu yetu. Hata kama tulipata hasira, Yesu alibeba hasira zetu, akatuambia usiendelee na hasira yako mpaka jua linazama ukiwa na hasira kifuani mwako. Huyo mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia historia ya Yesu miaka 2000 iliyopita alifanyika kuwa masihi kwa wanadamu, na leo tunasoma historia ya vitabu na nyaraka mbalimbali ambazo zimeasisiwa na watakatifu waliotutangulia, wakatuambia habari za kufufuka kwake Yesu Kristo, mwanadamu ambaye aliuvaa mwili wa kibinadamu, lakini punde alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alichukua masikitiko yetu, alichukua madhaifu yetu kama nilivyokwisha kusema, alibeba na ndoa zetu hata kama tulipita kwenye magumu. Alifufua uchumi wako hata kama uliibiwa. Alisababisha maisha yako akafanikiwa. Yesu Kristo. Tunajifunza kwa habari ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapigiliwa msumari pale Kalvari, Golgotha. Lengo damu ifanye nini? Imwagike. Damu ilipomwagika tu pale Kalvari, sisi wote kwa damu yake tukaponywa, hatuchinji tena. Ndio maana leo ukiona mtu anachinja kondoo, tunajua huyu anatoa kafara, anafanya ibada za wafu, yuko anatambika huko kijijini kwao, yuko kwenye madhabahu ya kifamilia, kwa sababu damu kibibilia, damu ni uhai, damu ni uhai. Kwa hiyo Yesu anamwaga damu yake pale Kalvari ili sisi tuwe na uhai wa kiroho, uhai wa kimwili. Tunapoita damu ya Yesu tunapata uponyaji. Anawaambia kwamba lakini baada ya kufufuka kwangu, anawaambia wanafunzi, nitawatangulia kwenda Galilaya. Yesu anasema hapo kabla hajafanya nini? Hajateswa bado, lakini anasema alikiona kifo, aliona maumivu, aliona shida, na walipokuwa wakimlilia wale akina mama, akawaambia msinililie mimi, jililieni.
Nyie na watoto wenu, mimi nimeushinda ulimwengu. Wale wamama wanamhuzunikia Yesu, wanaangalia alivyogongomelewa msumarini, anapokuwa na uchungu, anasema Eloi, Eloi. Ile jamaa la upande mwingine likamdhihaki, mwingine akasema kwamba naomba nikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Kuna wengine wanapigiliwa kwenye msumari, wako msalabani, bado wanamdhihaki Yesu kama yule jamaa mwingine. Mwingine akachagua fungu lile jema akasema kwamba Masihi, wewe ninajua ni mwana wa Mungu, naomba unikumbuke katika ufalme wa mbinguni. Yesu akasema hakika tutakuwa pamoja nawe wapi? Peponi. Lakini mwingine akasema wewe si mwana wa Mungu? Jishushe. Mbona bado umekaa hapa? Mbona utuokoe? Analaumu akiwa wapi? Msalabani. Kwa aliendelea kulaumu akiwa msalabani. Lakini wa upande mwingine akasema nikumbuke. So alitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu anasimama katika kila eneo. Roho Mtakatifu anasimama, alisimama kwa huyu wa upande mwingine, alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Anasema tusimlilie yeye, bali tuwalilie watoto wetu. Hujawahi kujiuliza kwamba ni kizazi baada ya kizazi, vizazi baada ya vizazi? Ndio maana Yesu anasema kwamba lazima tunapita. Hata sisi ni watoto tuliozaliwa kwenye familia. Leo hii inawezekana changamoto ulizo nazo, uovu aliobeba baba yako na mama yako, unatesa nyumba yenu, unatesa familia yenu, unatesa maisha yenu. Si kana kwamba wewe ulifanya dhambi. Kuna mtu aliyobeba msalaba wa mateso ya familia. Walitambika, walifanya uganga, walifanya ushirikina, na watoto hawajatolewa kwenye zile madhabahu, wameendelea kuteswa na zile madhabahu, wameendelea kuonewa na adui, wameendelea kuteswa na zile madhabahu. Maana kuna mtu mmoja aliyesimama, ametambika, ameenda kwenye madhabahu, wanachinja, wanasema na majina ya watoto, wanatamka pale majina, wanayaunganisha kwenye madhabahu. Mara unashangaa watoto wanabadilika, unajiuliza kwamba nani aliyemloga? Kumbe madhabahu ya kifamilia. Kuna mjamali mmoja na familia ambalo bado lina miungu ya kigeni, linawaunganisha nyie mlioko Dar es Salaam, linaenda huko kijijini, linachinja, linaandika na majina, anaambia sharti uandike wadogo zako au kaka zako ili tuwaingize kwenye agano. Lakini Biblia inasema kwamba katika Ufunuo Yohana 12:11 anasema, Ufunuo 12:11 anasema, Ufunuo Yohana 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yatakufa. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inafuta uovu wote. Wakikutambikia wakafanya na ibada, damu ya Yesu Kristo inafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakamsemesha ile ardhi, wakamuunganisha mtoto na ardhi, wakaunganisha na kitovu chake na ardhi. Sikia nikwambie, Biblia inasema damu ya Yesu hunena mema kuliko damu ya Habili. Anasema kwamba 27 anasema akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Bado Yesu anaendelea kusisitiza akizungumza habari ya ufufuko wake. Na tunaona bado wanaendelea kusema hawajalifahamu bado andiko. Lakini anasema kwamba kwa nini anazungumza Utatu Mtakatifu? Namba 3 ni namba ya Mungu mwenyewe. Namba 3. Ndio maana katika maombi unaweza kuomba siku 3 za kufunga. Mwingine siku 7 za kufunga ni namba za Mungu. 7 ni namba ya uumbaji wa Mungu. 3 ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maeneo haya, kwa nini Yesu anafufuka siku ya tatu? Ndio maana hata wachawi wanapofanya ibada zao wanazunguka nyumba yako mara 3. Yaani sisi tuna original, wao wana fake. Wanaweza kuzunguka mara 7 shamba lako au eneo lako unalojenga au.
Ofisini kwako wanakizunguka mara saba, wanatamka na maneno, siku ya saba mnara wa kwako umeanguka, siku ya saba ndoa yake iwe imevunjika, siku ya saba mauti mpate, siku ya saba tatizo la ugonjwa wa figo ambao tumelipata likerapti likaanza kuonekana. Saba ya ufalme wa giza. Wamekopi kopi kwa Yesu, hata matambiko wanaofanya damu, kwa sababu Yesu ndio mwanzilishi wa nini? Wa damu. Mapepo anasema tunataka damu, tunataka damu, tumetuma damu, tunataka kunywa damu yake, tumetuma kafara, tumtoe baba yake, tumtoe mtoto. Wanataka damu. Kwa nini hawataki nyama ya mtu? Wanataka damu. Kwa nini hawataki nyama ya kondoo au ya mbuzi au ya ng'ombe anayechinjwa pale? Wanataka damu. Damu ni uhai. Ndio maana tunaona kina Habili na Kaini alipomuua ndugu yake, Bwana Mungu akamwambia, damu ya ndugu yule inakulilia wapi? Ardhini. Akalaaniwa kwenye ardhi, kila atakachokipanda hata kivuna, kila atakalolifanya halitafanikiwa. Ardhi ya kwenu watu wakiuana, uwe na uhakika mahali popote utakapopajenga inakuwa connected na ardhi ya nyumbani ulikotoka. Watu hawajaelewa hili jambo. Anajua kwamba akijenga eneo lake tu amemaliza, lakini kumbe kuna watu kizazi cha pili au cha tatu au mtoto wa shangazi yako walipigana miaka ya nyuma na hawajaingia kwenda kufanya upatanisho na kuvunja zile laana za damu kumwagika, na kuna watu waliuana kwa siri na familia wakaficha. Hayo si yapo? Yapo. Ndugu wakaficha. Sasa wanaweza wakawaficha wanadamu, wanaweza wakaficha jamii, wanaweza wakaficha mamlaka zinazohusiana na ulinzi wa watu. Kama wanabisha, mtoto ukimpata ni wa kwako, lakini mfanyie kibayo ni wa serikali. Serikali inasimama badala ya Mungu, inamlinda. Na wakuta watoto wamerushwa vioni kule, wanatolewa na serikali na watu wanaotiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho, ile madhabahu ya damu iliyomwagika na watu walishasahau kwamba kuna watu walipigana. Sikia, nazungumza kwa habari ya asili ya damu, sizungumzi kwa habari ya maisha ya mtu. Ile damu inapokuwa mtu amekufa, hata wale ambao hawajashiriki kupiga na hilo rungu au na hicho kisu kumchoma, watabeba hiyo laana, laana ya upatilizo, madhabahu ya upatilizo. Hata kile kitendo cha kumpiga nduguye na kumtoboa na kumtoa damu, watu wanajua kwamba ni hasira tu imetokea, ni jambo tu dogo, kwamba imefikia pale, kwa sababu walipigana kwa hasira. Hiyo ni madhabahu, ni roho. Damu kidogo tu inapomwagika katika ulimwengu wa roho, si hata kama iliyomwagika chini, ile inayotoka inatengeneza connection ambayo ni mbaya kwenye familia. Maana damu hata kidogo, amepigwa na ndugu yake, amepasuliwa na chupa au amepigwa na chupa kichwani na ndugu yake wa uzao wa tumbo moja, acha mtu ambaye kufahamu, mtu wa familia, ile damu inapodondoka chini kwenye ardhi, laana inaingia. Sio wengi wanaelewa kitu, sio wengi wanajua hili jambo. Wameishia kusameheana, hawajaingia kwenye toba na rehema, wakavunja, wakasameheana. Hata kama ni wadogo walipigana, mmoja akampiga mwenzake na damu, akapiga na kitu cha ncha kali, damu ikatoka. Otherwise labda iwe bahati mbaya, lakini ikiwa ni hasira, ni spiritual roho. Kama ni bahati mbaya, sawa, tafuta kwa damu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu damu ya mtu ni uhai. Ndio maana Yesu anasema kwamba ilimbidi damu yake imwagike pale Kalvari. Baada ya siku tatu atamnyang'anya shetani funguo na mamlaka, na hizo ndio tunazo sahihi. Tuna uwezo wa kufunga na kufungua kama kitabu cha Mathayo 18:18 mpaka 20. Amini amini na uambieni, wawili watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, atasema hivi, atalifanya. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati kati yao. Kwamba jambo lolote tunalolikusudia katika Ulimwengu wa roho. Na kama familia tunahitaji kutoboa kwenye maisha na kubarikiwa kwenye swala la uchumi. Tunapoingia kwenye maombi, Mungu anasikia, anachukua, na lile ni patano letu na yeye, na Mungu hulifanya na kutoa majibu na kupokeza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu wa Galilaya, napenda sheria zake, napenda uzuri wake, na tunapenda na upole wake, jinsi anavyotutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapendwa, za kuangalia namna ambavyo Yesu mwenyewe alifanyika kuwa baraka katika maisha yako na amefanyika ulinzi katika maisha yako. Sio wengi wanaweza kaamini maisha ya Yesu Kristo, na wengine wako makanisani lakini hawajajua kwamba Yesu anaponya, hawajajua kwamba Yesu anakutoa, Yesu ni mfariji, Yesu anahuisha, Yesu anatenda, Yesu anafanya jambo lolote katika maisha yako. Kama hujabarikiwa, unaweza usijue uhalisia wa jina la Yesu. So kuna vitu vingine ni miracle. Mungu anakufanyia muujiza mpaka unashangaa. Yaani unaona kabisa huu ni mkono wa Bwana. Kuna watu waliumwa ile tatizo hakunyanyuka tena. Kumbe ni ule uzuri wa Mungu ulio nao, anakutunza na damu yake thamani Yesu Kristo. Kuna watu waliugua ile tatizo lilo nalo, walikufa, tumewazika. Sisi ni mashahidi. Lakini wewe ulipoenda hospitali, hata wakati mwingine hukwenda, umesikia maumivu kidogo makali kabisa, ukanywa Panadol, ukaita damu ya Yesu, huyo amenyanyuka katika shughuli zako. Huyo ni Yesu. Damu ya Yesu hufanya kazi. Tunapokuwa tunajua thamani, damu ya Yesu inafanya kazi, inafanya kazi wakati wote na majira yote, na tunaona iliendelea kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Siku moja katika maombi, nikiwa mwenyekiti wa fellowship katika ushirika pale. Sasa nikawaambia wale vijana wa kundi la maombi, hebu nendeni mkanunue maji, ili pepo limetusumbua sana kwa muda mrefu. Wakanunua maji, nikamwambia hivi, myaombe huko huko nje, afu myalete huko kanisani, afu myabadilishe kuwa damu ya Yesu, alafu tutamnywesha huyu ili afunguliwe. Wamechukua yale maji kule, wakayaombea kwenye kona kule, wakaomba kweli kweli, wakachina na nguvu ya Mungu. Wakaja na hayo maji sasa, wakaingia. Pepo ikawa nasema na kiu, na kiu, nikamwambia ya kunywa, sio nataka maji kunywa. Sema hayo sio maji. Sikia. Wameomba kwenye kona nje ya kanisa. Pepo nasema nini? Hayo sio maji. Nikamuuliza nini? Nasema damu ya Bwana wenu. Bwana yupi? Huyo huyo. Kwani tamka? Sitamki jina hilo, linaunguza moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilijisikia raha. Haleluya. Nikaona kwamba Yesu tunapotamka jambo lolote hufanyika. Ukisema nani iwe afya njema inakuwa. Ukisema wachawi wote wapigwe wanapigwa. Ukibadilisha maji hayo kwa blood of Jesus, yanakuwa blood of Jesus. Yanakuwa ni damu ya Yesu kweli. Watu wangu wanaangamia kwa nini? Haleluya. Una uwezo unapokuwa unafua nguo zako ukaziweka kwenye beseni, una maarifa ya kimungu, hufui kwa sabuni ya kawaida, hufui kwa maji ya kawaida. Unasema Bwana, ulisema utanisafisha kwa hisopo iliyo safi, nami nitatakasika. Ninapooga kwa hisopo hii ikasafishe mwili wangu, nipate kibali, nipate kibali. Na maji haya ninayageuza kuwa damu ya Yesu. Ninapoyaoga ninajimwagia nikiwa bafuni, ninaoga damu ya Yesu, yanafanyika blood of Jesus. Mapepo yakiangalia kama mapepo ya bafuni yale yanayochungulia kuangusha watu bafuni na vioni, yakiangalia yanakutana kwenye maji yenu ya washroom mnayoyatumia, yanatoka maji, yanatoka damu. Oh, kama una septic litemeshe septic, maana Yesu alifufuka, alikufa mara moja, baada ya siku ya tatu. Semeshe hilo septic lijae damu ya Yesu. Linaposhusha maji kwenye bafu mnapoogea, kwenye maji mnaokunywa, rabo sandari ya masaka yamegeuka blood of Jesus. Mkidekia ni damu ya Yesu, Ukimwagia maua kama una bustani ni damu ya Yesu. Hata kama ni mboga zako umepanda, damu ya Yesu. Sikia nikwambie, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tamka, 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 semesha masinteki ya maji ya kwako, semesha pipa lako la maji, pepe, semesha hilo jaba, oh, bomba linalotoa maji liamrishe liwe damu ya Yesu. Ukifungua ni maji, sio maji tena, ni damu ya Yesu. Unashare na jirani na kununua maji kwa jirani, ukibeba kwenye ndoo yako, iambie maji na kubadilisha kuwa damu ya Yesu. Yesu alishashinda. Wanafikiri Yesu tu ndio alisulubiwa juzi? Sio juzi, miaka mingi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu alishamaliza. Kama Yesu alishamaliza, ni wewe kwenda kuchukua baraka zako. Maana aliyechukua madhaifu yako. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya kivuli na changamoto na kufikiria jambo kwamba hili ni gumu. Sikia nikwambie, Yesu akiwa upande wako, sema sitakufa bali nitaishi. Ewe mauti, toka, toka mauti, niachie. Unajikunguta unaimbia mauti. Yesu alikufa, baada ya siku ya tatu akafufuka. Mimi na familia yangu, Yesu alibeba mauti ya familia, mauti ya mume, mauti ya watoto, mauti yangu Yesu alibeba. Na kuanzia sasa ninatangaza habari njema kwenye familia yangu, hata tangulia mtoto wala mume kabla ya wakati. Kama ni wazazi, unasema nitaona watoto wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Mimi na mume wangu tutashikana mkono mpaka tunaingia umri wetu ukiwa umeenda, tunasema sasa yatosha, maana Yesu amefufuka na anatenda. Haleluya, haleluya! Umba mambo makubwa. Yesu akaenda kuzimu, akamnyang'anya funguo na nini? Watu wana funguo zimeota kutu. Naomba letee hiyo uliovaa kidogo, naomba letee Grace, naomba letee hiyo uliovaa kichwa nani. Nitoe mfano mmoja mzuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Hii ni ya kutambulisha mtumishi wa Mungu huduma. Sasa Yesu anamvisha mtu funguo baada ya kufufuka, akaenda kuzimu, akanyanyuka, akamwambia Baba, walijua wameniweza, sasa nimekuja na funguo, niupeleke wapi? Asema peleka kwa watoto wangu, atakayekuwa tayari upokee. Kila mmoja amepewa funguo aliyempa Yesu maisha. Inakuwaje? Inakuwa hivi. Mtumishi Kleopa, njoo. Njoo hapa. Kora boshandele mashaka. Amen. Sasa mtumishi, simama tu angalia washirika. Sasa Yesu anafanyaje? Yesu anasema sababu una haki mbele zake na umempa yeye maisha. Kinachotokea anasema, mwanangu, lazima nikupe ufunguo. Unavishwa ufunguo. Watu namna hii. Huu ufunguo unakaa hapa muda wote, ufunguo uko hapa kwenye nira, umekaa kwenye shingo yake. Amen. Sasa wengi wanaweza kuwa na funguo. Unajua mama wale vijijini funguo zao wanafunga kwenye nini? Kwenye kakamba anaweka hapa. Ili asije akapoteza, anakaning'iniza hapa au anafunga kwenye kanguo. Kwa sasa kinachotokea, wengi sana wamekuwa na funguo zimekaa kwenye shingo zao zimening'inia, lakini hawatumii. Ufunguo sio wewe, kama sijui kama ni wewe, lakini naona wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naona uko vizuri. Ufunguo wako naona unautumia ndugu yangu. Amen. Anatumia ni mwinjilisti sana kuhubiri vijijini, wewe ni mwinjilisti wa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ufunguo huo anaufungua anapokuwa na tatizo, anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Anautumia ufunguo wake, hakae nao tu. Anapokuwa kwenye magumu anafungua ufunguo. Amen. Lakini mwingine ana ufunguo amekaa hapa mpaka unaota kutu. Mamlaka. Yaani umekaa.
Anatembea nao kama vile wale ng'ombe wa vijijini wenye kengele godo godo godo, ili kusudi wamtafute machungani kama amepotea, waone kama yuko upande upi. Sikia nikwambie, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sikia, ninachotaka kusema kwamba kuna mtu ananielewa sasa hivi? Jamani, natamani kubebe mgongoni nielewa ninavyoziona hizo baraka kwenye maisha yako. So unapopita kwenye changamoto, chukua funguo. Fungua ufunguo wa fedha. Fungua fedha yako ije. Fungua tajiri na heshima vije. Kataa. Fungua afya njema kwenye maisha yako. Fungua. Yesu alishatuachia. Wala usione mashaka, rabosaka. Watazunguka nyumba yako, watakutesa, lakini kwa siku ya tatu utakapofufuka hatakuweza tena. Watakutesa siku ya kwanza, siku ya pili watakutesa, watarudia tena ya kwanza, watarudia ya pili. Sikia nikwambie, saa ya Bwana itakapofika, makaburi yaliyokuwa yamekufukia yatakukataa, yatakutema, yatasema huyu hatumtaki, maana huyu ni mtu hatari, huyu ni mtu wa ajabu sana, hatumtaki hata picha yake ikiwa kama kaburi, maana umekombolewa na damu ya Yesu. Yuko mtu mmoja amefufuka siku ya tatu leo, ni wewe mwenyewe na mambo yako na ndoa yako na kazi yako na mipango yako na afya yako. Rapo sandali ya mashaka. Yuko mtu mmoja sahihi anasema imekwisha. Sema imekwisha leo. Sema imekwisha. Kila jaribu teke, kila magonjwa teke, Yesu ameshinda. Kila udhaifu piga teke, piga magonjwa, piga mauti, piga umaskini, piga ufukara. Yesu ameshinda. Piga mauti, piga uharibifu, piga kila nguvu za giza. Yakarabosanda ya masaka. Yuko aliyobarikiwa na Bwana, yuko aliyobarikiwa na Bwana, anayejua Bwana ni Mwokozi kwenye maisha yake, na huu ndio ushindi tulio nao leo. Korabosaka ya masaka. Mungu wetu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, ameushinda ulimwengu, na wewe utashinda. Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Iko saa ya Bwana, watakuja kupiga magoti na kumtambua Yesu wako. Waliofanya ndoa yako ivunjike, waliokataa watoto wako, waliokuloga usiku na mchana, Yesu yu hai. Korabosaka ya masaka. Huyu ndiye Mungu tunayemwita, huyu ndiye Mungu tunayemheshimu, huyu ndiye Mungu anatutetea na kutupigania. Kwa ndugu mmoja ananipa ushuhuda, akaniambia jambo zito sana. Akaniambia nilivyokuwa napita kwenye vipindi vigumu, na ni mwana maombi. Unajua hadithi za nje hizi zinatesa sana. Unajua tunapopita kwenye magumu, kuna wakati kila sauti inakuja mbele yako unaona ina maana. Na Biblia inasema si kila sauti inakuja mbele yako itakuvusha. Anasema kila sauti inakuja mbele itaonekana kama ina maana vile. Anasema wakati napita kwenye magumu, nikashauriwa na rafiki yangu, akaja asubuhi sana, akaniambia twende Bagamoyo, hili tatizo lilo nalo la mtoto wako utapita kwenye magumu sana. Nilimpeleka wa jirani yangu akapona kabisa. Sasa wewe unaong'ang'ania maombi, mtoto hatapona. Utang'ang'ana, utang'ang'ana, utachoka. Najua ni mwombaji, lakini vitu vingine kuna kaneno kabaya ambapo hapo kwenye Biblia. Biblia inasema jisaidie nami we. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni unatoka wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni unatoka na wenye nguvu. Sio rahisi. Anasema akaniconvince. Akaniambia tunapoenda kwa yule bwana lazima avae juba. Uvae ile kitu namna hiyo, jifunike. Na yeye anaogopa aibu asionekane. Akavaa kabisa, akajifunika, akajifunika kama wale unavyoona wale wanajifunika kwa namna fulani. Akajifunika asionekane kabisa.
Alipoendelea kujifunika, kwa hiyo imefika wakati sasa wanaenda Bagamoyo. Anasema nimefika maeneo ya katikati hapo, wanasema Zinga, maeneo ya Zinga na wanapoelekea. Sasa nikasikia moyo wangu unaniambia, hivi kweli unaenda kwa mganga? Roho Mtakatifu ananiambia. Nafsi yake ikamsuta, akaambia, angalia mavazi uliyovaa, umenikana. Angalia wewe ni mwana maombi wa fellowship, tena wenye maombi umenikana. Hivi wewe unatafuta kufa au kitu gani unachokitafuta kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wakaendelea na safari, anasema mpaka wanafika, anaambia kwa mganga, ndio pale tunakoelekea, ndio pale tunakwenda sasa hivi. Anasema nikasikia miguu yangu inatetemeka, karibia ninazimia. Nikafika pale kwa mganga tukamsalimia na akawa anatetemeka. Anasema bado nafsi yangu inaniambia kwamba wewe umekuja mahali sio sahihi. Anasema wakati nimekaa pale pamoja na mavazi niliyovaa, nikaanza kuomba toba na rehema. Oh, kwenye kijumba cha mganga, Mungu ni rehemu, huku nimekuja kufanya nini? Tena ni mtu wa fellowship, mwana maombi. Oh, Mungu wa mbingu na nchi, naomba ni rehemu, naomba nisamehe. Ninavunja kazi za huyu mganga, ninaharibu madhabahu zake, ninateketeza. Ile bwana akaanza kunyosha, Mganga huyo, si moto unashuka? Akisema naunguza vitu, moto. Anasema anajiuliza, anasema moto unawaka. Baadaye akamwambia huyu aliyekuja naye, ninajua uliwahi kuja na mtu fulani. Huyu ulioniletea ni nani? Ulioniletea huyu ni nani? Ameharibu mambo yangu. Toka, sikutaki hapa. Mtoe hapa. Mtoe, ameharibu mambo yangu. Mtoe. Anasema kwa anaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa rehema. Haijalishi mtu alivaa mavazi ya namna gani, haijalishi alimkana Yesu, lakini alipoingia kwenye toba na rehema, Yesu akamsikia ndani ya jumba la mganga na moto ukaanza kushuka. Yesu hajasema nakuacha wewe ni jeuri sana kama asili ya mwanadamu, ngoja upigwe kidogo. Yesu unapoingia mbele yake, unapoingia kwenye toba na rehema, ile damu ya Yesu na nguvu ya Mungu inashuka saa hiyo hiyo. Haiangalii mazingira uliyopita, haiangalii uovu ulioubeba, haiangalii mpaka umeenda. Oh, unapojuta na dhambi hiyo, Mungu anakugeuza kabisa, anasahau. Jamani, Mungu ni wa rehema sana. Kama angekuwa mwanadamu, sijui kama tungebaki, tusingebaki. Ndio maana akamtuma Yesu aje atukomboe sisi. Wapendwa, neno hili ambalo tumejifunza sahihi likiendelea kufanyika baraka kwenye maisha yako. Hata kama unapita kwenye magumu, mwite Yesu. Hata kama uko kwenye changamoto, tumwite Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtegemee Yesu kwa 100%, sio asilimia 99, 100. Atakutetea, atakuongoza. Usiwaze sana na kufikiria. Ukianza kufikiri, sio wanadamu lazima tuwaze, ndio. Lakini hebu tusilale na mafikiri hayo kana kwamba Mungu hayupo. Yesu ulivyo leo, hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. God is a provide. Mungu ana provide everything kwa ajili yako. Atakupa mavazi, atakupa chakula, atakupa kila kitu. Maadamu ukishakuwa na yeye, hata akakuache. Atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Atainua watu wa kabila yako na sio kabila yako wakuletee. Ila cha msingi tengeneza connection na watu walio sahihi. Watu wana raise moyo wako, wanaoamsha moyo wako, wanaonyanyua moyo wako unapokuwa unapita kwenye magumu. Kataa na watu wenye negative. Ambia hili haliwezekani, haliwezi kufanya. Tuangalie wale utakwenda nao. Mtu anokiri habari ya kushinda ndiye rafiki yako. Anayekiri kushindwa shindwa sio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana wapendwa. Ukiomba jambo lolote, Mungu atakupa kwa wakati wake. Ukiomba nyumba nzuri, Mungu atakupa kwa wakati wake. Ukiomba gari na watoto na masomo faulu, atakupa kwa wakati wake.
Kila kitu Mungu atakupa kizuri kwenye maisha yako, na utamshangaa Mungu. Maadamu Yesu alishafufuka, anatenda na zaidi ya kutenda. Huna kiwanja, anza kuomba kiwanja ujenge nyumba. Nakwambia kweli. Na usishie kusema najenga vyumba viwili, sema nataka kujenga bangalo. Sio kajumba, sio kijumba, sema bangalo. Ni vitu ambavyo Mungu ametuachilia baraka tumiliki na kutawala. Unahitaji kuongeza mtaji, Mungu akuletee mtaji kwenye biashara yako. Promotion kazini, afya yako iwe bora, na uiambie mauti sifi kabla ya Mungu kusema, kabla ya wakati. Nitaona watoto wa watoto wangu. Unashangaa umri wako unasimamishwa kila siku. Mama mkiuno ni yule yule kila siku. Jamani, wenzake sasa hivi wanatembelea fimbo, lakini yeye yuko pale. Mungu amesimamisha jua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kusimamisha badala, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu anakufa kila siku. Zile cells za mwili zinakufa kila siku. Kila siku. Wanafikiri anakufa mara moja. Labda ukongwa na gari tu. Kwa unapozidi, maana uwezo wa kuona baadaye unapungua, sababu unakufa kidogo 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 kidogo, unakufa kidogo kidogo. Mwanadamu akishafikisha miaka 18, ile sasa inaongezeka, mwili wako unaongezeka, unakuwa, inafika wakati zile cells za mwili zinaanza kufa kidogo kidogo, zinapunguza uhai. Zinapopunguza uhai, unashangaa sura yako ilikuwa imenyoka vizuri kama kijana, tunakuona sasa umeenda. So una uwezo wa kumwambia Yesu, nasimamisha sura yangu, nasimamisha kila kitu ambacho kinaenda ku expire kwenye mwili wangu, cells zangu za mwili zisife. Kama wengine waliweza kusimamisha jua, kwa nini wewe usisimamishe afya yako? Simamisha mifupa yako izidi kukomaa, nyama za mwili wako zizidi kustawi, damu yako izidi kukua safi, isiwe nzito, hata kama umeenda. Na una uwezo wa kuambia kwamba Mungu, ninaachilia mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu, mwili wangu uwe na afya njema, nisinenepe sana wala nisipungue sana, niwe maximum, nisiwe na pressure ya kushuka wala ya kupanda kwa sababu ya vyakula. So kuna wakati mwingine neema ikishuka zaidi, mtu anakufa. Akiona kuku anapiga, supu makongoro anapiga, kesho chips anapiga, soda baridi, vile vya chupa fulani za rangi fulani anapiga, ya unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Neema imefanya nini? Imemuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikubariki, maadui pia huongezeka. Ukiinuliwa, maadui wanaongezeka pia, wanataka usifanikiwe. Ashukuriwe Mungu anayetupenda mno, anayetutetea upeo, anayetupigania katika safari ya kuelekea mbinguni. Lihimidiwe jina lake. Yeye ni mwaminifu, yeye ana nguvu. Songa mbele. Kipeperushi cha huduma hii, safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale. Mpango wetu hujafanya nini? Haujaahirishwa. Hata kama tuna magumu, tunaelekea mbinguni. Kora masaka. Hata kama tunapita kwenye moto, safari yetu ya kuelekea mbinguni, kufa kwake Yesu Kristo, sisi tuweze kuona uzima wa milele. Si kwa ajili ya fedha, si kwa ajili ya mali tulizo nazo, si kwa ajili ya vyeo kazini na maofisi tunayoyakalia na vitu tunavyokalia na chochote kile na utajiri na heshima. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya, tukauone uzima wa milele. Iko siku kizazi chetu kitafutika chote, tutasema hakika tulipokuwa kwenye maombi tuliomba. Mtaone Bwana Yesu, hebu tuonyeshe wakati mwingine ule mkanda tulipokuwa tukipambana na yale mapepo. Yaani ukiangalia tuseme ndio tunapambana hivi. So tumefichwa macho tusione majeshi. Waefeso 6 pale kuna soko, maana kupigana kwako si juu ya damu na juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Yaani majeshi ni Kama kumbikumbi. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neno zima. Asante kwa upendo wako. Asante maana umezaliwa miaka 2000 iliyopita na ukafufuka katika wafu na sasa uhai tena. Na kuja mbele zako nikileta watoto wako mikononi mwako. Ninaomba neema yako ikasimame, ukuu wako ukasimame, nguvu zako zikasimame, mamlaka yako ikasimame. Endelea kumtetea, endelea kumpigania, endelea kumwongoza, usimpungukie wala kumwacha. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ninafunika maombi haya kwa damu thamani na neno zima ambalo watoto wako tumejifunza siku ya leo. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako na mamlaka yako, tangu sasa na hata milele.